Dickson ni kijana ambaye anaangukia katika dimbwi la mahaba mazito na mrembo Karen. Kutokana na mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo Dick kwa mrembo Karen, anaamua kufunga pingu za maisha na mrembo huyo bila kujua kuwa mwanamke ambaye amethubutu kufunga naye pingu za maisha ni mwanaume mwenzie, yaani ni shoga. Nini kita happen baada ya hapo? Endelea kubaki nami mwanzo mwisho wa simulizi hii inayokujia mara moja kwa wiki, yaani every Wednesday simulizi hii inakuwa inaruka hewani. Usisahau kusubscribe channel yangu Malkia wa Urembo TZ kwa alama nyekundu ambayo iko hapo chini ya video yako. Story inaitwa Nilioa Shoga Bila Kujua, ikiwa ni episode ya pili. Malkia wa Urembo TZ ni mtunzi na mwandaaji na msimuliaji wa hii story. Facebook unapatikana stori za Malkia wa Urembo TZ, pia WhatsApp 0719 614409. Pia alikadhalika kwenye Instagram unaweza kunifollow Queen of Beautiful TZ. Hii ni Oa Shoga Bila Kujua episode ya kwanza. Karibu. Wakati tunaendelea kucheza kitandani, mimi na Karen niliweza kuona kitu kilichoweza kunistua. Niliona sehemu za maumbile ya Karen zikiwa zimetuna. Hata hivyo niliweza kupotezea na wala sikutilia maanani. Siku ziliweza kupita na sasa ilikuwa ni siku yetu ya harusi. Mimi na Karen tuliweza kufunga pingu za maisha. Kiukweli nilikuwa na furaha sana kwa upande wangu. Sikuweza kutegemea kwa mwanamke mzuri na mrembo kama Karen kuweza kuwa mke wangu wa ndoa. Harusi iliweza kuisha salama na tuliwaaga ndugu, jamaa na marafiki, na sisi tuliweza kuelekea hotelini kwa ajili ya fungate. Basi hapo ndipo vituko vilipoweza kuanzia na vilivyonifanya hadi niweze kusimulia simulizi hii ambayo inaitwa Nilioa Shoga Bila Kujua. Baada ya kufika chumbani, niliweza kumkumbatia Karen na kumsogeza karibu yangu. Oh, wow, my beautiful. Nilimuuliza Karen huku nikimtazama usoni. Unajisikiaje Karen wangu? Karen alikwepesha macho yake na kutizama chini, kisha akaachia tabasamu na kujitoa mwilini mwangu kukimbilia bafuni. Basi na mimi mtoto wa kiume niliamua kumfuata huko huko bafuni. Lakini cha ajabu, nilipotaka kuufungua mlango wa bafuni ulikuwa umefungwa kwa ndani. Karen, Karen, Karen my love, fungua mlango basi. Nilijaribu kumuita Karen lakini Karen wala hakuweza kunijibu. Kitu ambacho hakuweza kunijibu kitu. Basi hii ilinipa mashaka na wasiwasi. Niliendelea kusimama pale pale mlangoni nikiwa mwingi wa mawazo. Baada ya dakika kadhaa, Karen aliweza kutoka bafuni akiwa amebadilisha mavazi na kuvalia tracksuit za kulalia, jambo ambalo liliweza kunishangaza. Ilibidi kumuuliza Karen amepata wapi nguo za kubadilisha, hali kadhalika kwa nini ajifungie bafuni peke yake wakati tumeshakuwa mke na mume, kuna kipi anachokificha kwangu? Oh, sorry Diki mume wangu. Niliamua kufanya hivyo. Kazi nipo kwenye siku zangu, ndio maana niliamua nioge mwenyewe. Sorry kwa kukukwaza, aliongea Karen huku akitiririkwa na machozi, kitu pekee ambacho nilikuwa sikipendi nilichokuwa sikipendi kutoka kwa mpenzi wangu huyo. Basi nilimfuta machozi na kumkumbatia. Nilimbembeleza huku nikimwambia usijali, nimeshakusamehe mke wangu, ila siku nyingine usirudie tena kufanya hivi. Ungeniambia tu ningekuelewa my love. Nilimjibu na kumnyanyua na kumlaza kitandani. Sikuweza kumuuliza tena Hata zile nguo za kubadili alizitoa wapi? Niliogopa, nisingeweza kumkwaza mpenzi wangu huyo, hivyo nikaamua kumpotezea. Nilivua nguo zangu na mimi nilielekea bafuni kuoga. Nilioga na kumaliza, kisha nikarudi zangu chumbani ambapo nilimkuta Karen amekwisha lala muda mrefu. Sikutaka kumsumbua na mimi nilipanda kitandani na kulala. Kwa kuwa mke wangu Karen alisema yupo kwenye siku zake, basi sikutaka hata kumgusa, nikapindukia upande wa pili na kumpa mgongo, kisha na mimi nikajilaza. Wakati kausingizi kameanza kunipitia, nilishtuka mno baada ya kuhisi kuguswa na kitu kigumu mno sehemu zangu za nyuma. Niliweza kushtuka na kugeuka. Nilimkuta Karen akiwa amenikumbatia huku akiweza kunitomasa maeneo ya kifuani. Oh, Karen, ni wewe? Umeamka? Ndio Diki, nimeshindwa kujizuia, alisema Karen na kuanza kuvua nguo yake ya juu, kisha akanyanyuka kitandani na kuiendea swichi na kuzima taa. Mbona unazima taa? Nilimuuliza baada ya kuona Karen ameizima taa. Kwani kuna shida gani Diki? Mapenzi mazuri ni yale ya gizani, alisema Karen na kunilalia kifuani huku akiendelea kunikisi sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nini kitajiri sehemu ya tatu ya simulizi hii nilioa shoga bila kujua. Ulikuwa nami msimuliaji wako Malkia wa Urembo TZ, Facebook Stories za Malkia wa Urembo TZ, Instagram Queen of Beautiful TZ and WhatsApp 0719614409. Tukutane siku nyingine Jumatano ijayo. Nikutakie siku njema na wakati mwema and bye. Dickson.